Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu arda, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4210, katika vita vya Khaybar, Bwana Mtume akasema kesho asubuhi bendera ya ukamanda wa kikosi, jemedali wenu, komando wenu nitakayemkabidhi bendera, la u'tiyanna arrayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Bendera nitampa kesho mtu ambaye ana sifa mbili, anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake pia wanampenda. Masahaba hawakulala ndugu zangu, kila mtu anasema ni mimi. Kesho yake mtume anaamka anasema aina Ali, Ali yuko wapi? Sema ya Rasulullah, anaumwa, ana ugonjwa wa macho. Akasema muiteni. Alipofika mtume kamtemea mate katika jicho lake, jicho likapona papo kwa hapo, akampa bendera. Hadithi hizi hatuzifichi. Hauwezi kuwa mtu wa sunna ikiwa humpendi Sayyiduna Ali, humuenzi Sayyidina Ali, na wala huenzi alu baiti Rasulillah. Na ninamunga mkono na miguu shekhe wetu Sheikh Said Ali Hassan. Wengi katika watu wa sunna ni kweli tunapenda kuzungumzia fadhailu sahaba, utukufu wa masahaba, alul baiti tumewasahau kiasi ambacho mtu anahisi akizungumzia alul baiti na ataonekana ni wale wale. Hapana, nahnu aula bi ali baiti nabiyina. Na katika aqida ya Sunna wal Jamaa, Allah Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Tunawapenda ahlul bait, tunawaenzi ahlul bait. Binafsi nishaye kuzungumzia mada katika vipindi vyangu kwamba Sayyiduna Al-Husayn amedhulumiwa, ameuawa kwa dhulma. Sayyiduna Al-Hasan ameuawa kwa sumu. Sayyiduna Ali ameuawa, Sayyiduna Umar ameuawa. Dhulma zote zilizofanywa juu ya masahaba wa Mtume na alu baiti Rasulillahi hatuzikubali na tunazipinga. Sayyidina Ali katika vita vya Khaybar, kama ilivyokuja katika Sunan ya Imam At-Tirmidhi hadithi nambari 3862, Bwana Mtume alimwacha Ali abaki na watu wa Madina. Ali akajisikia vibaya. Na Sayyidina Ali, ndugu zangu, ni zaidi ya komando. Ameweza kumuua Amru ibn Wud. Ni sahaba ambaye hajawahi kushika upanga afa akashindwa. Ni katika tegemezi katika safu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema Ali, wewe baki. Ali anasema ya Rasulullah, unaniacha mimi nibaki na kina mama? Unaniacha mimi nibaki na kina mama na watoto nyumbani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa? Wewe Ali hutaki kuwa na nafasi kwangu mimi kama nafasi ya Harun kwa Musa? Musa alipokwenda siku 40 kuzungumza na Mola wake, alimwacha nani asimamie watu wake? Harun. Na mimi nakuachia usimamie watu wangu. Tuwapende masahaba, tuwatetee masahaba, na vile vile tuwapende alu baiti Rasulillah, tuwaenzi alu baiti Rasulillah, tuwathamini alu baiti Rasulillah, na tusikubali alu baiti Rasulillah kuvunjiwa heshima na kudogeshwa. Na yoyote atakayewavunjia heshima tusikubali kumkombatia na kumhesabu kuwa ni katika sisi, na tumweke mbali, umbali wa mashariki na magharibi. Fabisa alqarin.